Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya nafasi tunaipata kama hii. Mara nyingi nafasi kama hizi tunapozipata, Mungu, tunafurahia, maana tunajua ni vipindi maalumu unavyopenda kusema na sisi. Na wewe unaye lugha nyepesi sana ya sisi kusikia na kuelewa. Haujawahi kuongea kwa lugha tukashindwa kukusikia, maana umeyatumia maneno yenye lugha nyepesi katika kuwasikilizisha watoto wako. Tuko tayari katika akili zetu, fahamu zetu, hisia zetu kuyapokea mausia yako, mambo ambayo Mungu ni baraka katika yale ambayo miili yetu itapokea na katika yale roho zetu itapokea na kuamini. Tuko tayari katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kama unaye amani, mpigie Yesu makofi mazuri. Kuna mambo ambayo lazima tuyajue. Yaani yako kwenye eneo ambalo Mungu ameruhusu tuyajue. Amen. Lakini ni wachache wanaopenda kujua, sio wote. Ni wachache sana. Vitu vingi vizuri Mungu amevifunua. Katika nyakati hizi za siku za mwisho Mungu amefungua sana siri nyingi kwa Wakristo. Lakini sio wote wanapenda kujua siri zilizopo. Hii ni kipindi ambacho watu wangelitamani kutakiwa kujua, yani walitamani waongeze ile tamaa ya kujua. Ile Yesu alisema kila aonaye kiu na aje kwangu. Au mahali pengine anasema na kila mwenye njaa atashibishwa. Yani itokee pawepo na ile hamu. Maana ninaonyeshwa mambo mengi katika Biblia ambavyo Roho ananifunulia na anaongea na mimi kwa njia iliyo rahisi sana, katika namna ambayo ninahisi kama mtu yoyote mwenye akili, mwenye ile akili ya kiroho hawezi akabaki vile alivyo, kwa sababu hiki sio kipindi cha mtu mmoja kupata, ni kipindi cha kila aliye na njaa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ni kipindi cha wenye kiu, wenye njaa. Sasa njaa na kiu sio ya pesa, tu na njaa ya neno. Haleluya. Yaani njaa ya maisha mazuri duniani isitulazimishe kwenda ibadani. Amen. Kwamba tunaenda kanisani tupate maisha mazuri. Maisha mazuri yapo katika Kristo. Amen. Lakini sio kwa sababu mimi naenda tu ili Mungu anibariki. Nenda upate kujua neno. Haleluya. Nenda Mungu afungue upana wa mambo ambayo dunia imetafuta kuyajua kwa vizazi vingi, wameshindwa kuvijua. Hata manabii wa zamani waliotabiri mambo yatakayotokea siku za mwisho wameyaongea, lakini wao wenyewe walikuwa hawana ufahamu kwamba haya mambo yatakuwaje. Lakini leo yamefunuliwa kwetu sisi. Sema amen, amen. Kwa hiyo kanisa la leo lilitakiwa au lilipaswa kuionyesha ile hamu ya kujua hayo, kuonyesha ile nia. Kwa mfano, nimtumie mtu mmoja anaitwa Daniel. Daniel ni mtu mmoja aliyekuwa anapata neema ya pekee katika nchi ya Babeli. Wakati wa mfalme Nebukadneza akitawala, mambo mengi yaliweza kutokea yaliyokuwa yamefichwa, lakini Daniel alipata kipawa cha kuweza kuyafunua. Amen. Na ile hali ya Daniel ilifika mahali akaelezwa mambo ya kipindi ambavyo vitatupata sisi, vitatupata watu wa siku za mwisho. Daniel akatamani na yeye kwenye kipindi hicho aweze kuyajua hayo mambo kwa kufunuliwa yatakuwaje. Yaani aliyaona katika picha, lakini hakuweza kupata tafsiri nyakati zetu zitakavyokuwa. Hata kamuuliza yule malaika au yule aliyetumwa kuja kuongea na Daniel, mambo haya yatakuwa lini na yatakuwaje? Daniel akamwambia haya mambo yamefungwa mpaka siku za mwisho, mpaka siku za mwisho. Wenye hekima tu hao ndio watakaofahamu.
Sasa hii siku za mwisho vitu vingi Mungu anavifungua sana. Anavifungua sana. Haleluya. Na sehemu mojawapo anayofanyia kazi, anafanya kazi sana na mtu mmoja mmoja mwenye kiu, anapoilitamani ile neno. Na siri kubwa ya mambo mengi katika Biblia, siri kubwa ya mambo yote, yani ule yale yaliyokuwa yamefumbwa kwenye Biblia yote yalikuwa yamefumbwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Yani kila kilichomo ndani ya maandiko yalikuwa yalazimu Yesu aonekane. Na anapokosekana Yesu kwenye eneo lolote, anapokosekana kwenye ufunuo wowote unaosema Bwana amenifunulia, lakini haupati ufunuo kumuona Yesu pale, hapo umechengwa chenga ya kiroho. Lazima Yesu awepo. Kwa nini Yesu? Kwa sababu katika nyakati tunazoishi yeye ndiye njia na kweli na uzima. Haleluya. Na ni njia ya kutoka mautini kuingia uzimani. Ni njia ya kumfikia Baba. Hakuna atakayeweza kumfikia yeye pasipo Yesu. Kwa hiyo hakuna siri nyingine kubwa isipokuwa alikuwa ni Yesu kwenye maandiko anayetakiwa afunuliwe. Na Mungu ameruhusu katika Roho Mtakatifu siku za mwisho. Sema amen. Ya kwamba Roho Mtakatifu sasa hivi hana kitu anachotubania. Ametuachilia kuyajua yote. Na yale ambayo ametaka tuyajue, watu hawana hamu. Ndio kitu cha kushangaza. Watu hawaonyeshi ile haja au ile njaa, hawaonyeshi. Ila Mungu amenionyesha kitu fulani karibuni, ya kwamba kuna kuja kipindi kipya, kuna kuja kipindi kingine kitakacholeta uamsho mkubwa wa watu kutamani kusikia neno la Mungu. Na nakiona hicho kipindi kiko karibu sana. Kipindi cha kuomba na kuombewa, yani maombi na maombezi, kipindi cha unabii na kutabiriwa kinaenda kumalizika nacho. Sasa kinakuja kipindi cha watu wana njaa. Biblia inasema watu watatoka bahari hii kwenda bahari hii kulitafuta neno la Mungu. Sio njaa ya chakula, njaa ya kulisikia neno la Mungu. Hiyo ndio revival inayokuja kwenye kipindi hichi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na kwenye huo upepo unaokuja huo, sema amen. Hiyo revival, hilo wimbi linaponyanyuka namna hii, natamani wewe usio wa nyuma unyanyuke na hilo wimbi, na wewe ukapata kumjua Yesu zaidi, ukapata kulifahamu neno zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Yaani huo uamsho unaokuja huo. Nilikuwa naongea na mke wangu hata leo, japo haya mambo nilianza kuyaona sikushare na yeye. Nikamwambia kuna generation inanyanyuka nyingine. Na kizazi hicho hakihitaji watu wa miaka 40, 50, 60 kwenda juu. Watu wa miaka hiyo hawataweza kumove kwa nguvu kubwa kutikisa dunia, isipokuwa ni generation ya vijana wadogo wenye damu changa ambao Mungu anaenda kuwanyanyua kwenye generation hiyo, ambayo sasa sisi ambao tumeshapita huo umri wa miaka ya ujanani tunaenda kwenye uzeeni sahihi, huo umri hatutaweza kuwaolewa hawa vijana, lakini mambo atakayokwenda kuyaonyesha kwa kupitia Kristo itatikisa dunia kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Sema amen, amen. Nasema watatikisa dunia, yani ni generation mpya kabisa, generation nyingine. Watatoka vijana ambao wenye maono, wanayaleta waziwazi yaliyoko gizani yanaonekana. Vitu ambavyo sio tena vya kusema hii sijaelewa, sio vitu vya kusema haya mambo siyajui, yani yataonekana peupe peupe kabisa. Sema amen, amen. Kama utakuwepo kwenye hiyo generation ya vijana, tamani uwe wa kwanza Mungu akutumie wewe. Tamani uwe wa kwanza Mungu atembee na huo uwepo pamoja na wewe. Yaani tukishikia Biblia umeifungua, tukiiona Biblia unaifungua, tuanze kuona mifupa na nyama na viungo kama vile mifupa mikavu katika ile bonde ambalo Ezekieli alipelekwa, vinaanza kuja pamoja kwa ajili ya kunyakuliwa kwa kanisa. Tuone kabisa mifupa kwa mifupa, nyama kwa nyama, viungo vinatokea kila upande, vinakutokea, vinakuwa jeshi kubwa kabisa.
I wish ningekuwa na miaka 20 leo. Yaani nasema ningelikuwa na miaka 20 au 15. Nisingelala nyumbani kwenye vitanda vyenye blanketi yenye sofa nzuri. Nisingekubaliana niendelee kukaa nyumbani, niendelee kupikiwa chakula na mama. Ningehakikisha kwamba magoti yangu namwambia Mungu, nitumie mimi, niinue mimi, anza na mimi leo, nianzishe mimi Mungu wa mbinguni, watu waanze kukujua kupitia mimi. Yaani ningeonyesha hiyo kiu, ningeonyesha hiyo njaa. Haleluya. Sijui kama watatokea wapi katika hao wanaowaona, lakini naona haina miaka miwili kuna wimbi likubwa linakuja, waves linakuja, litapita juu ya dunia nzima, litapita kwenda kasi, likiingia kila bara, likitikisa kila aina ya madhabahu za miungu ya Kichina, ya Kihindi, ya Kiarabu. Watatikiswa mno, maana watu watakuwa wanaongea kwa pumzi. Lile neno nasema atawaua kwa pumzi ya kinywa chake. Yaani watu watazungumza neno, lile neno litakwenda kuharibu kila aina ya roho zote za giza zinazopita juu ya nchi za dunia nzima, kuharibu, eti kutengeneza, kuwafanya watu wanakuwa watumwa. Ile roho inaenda kuharibiwa. Sema amen, amen. I wish nisingelikuwa na mvi leo. I wish ningekuwa na zile nguvu za ujanani ambazo nilikuwa naweza kupanda milimani na kushuka usiku na mchana. Lakini wako wapi vijana wa leo? Wako wapi vijana wa leo? Wengi wanasema hakuna kazi, wengi wanasema hatuna pesa. Hebu Mungu akupe kitu leo, pesa zitakutafuta peke yake. Pesa zitatangulia mbele yako. Pesa hazitakuja kwa kuwa wewe umelala nyumbani unangoja chakula cha mama. Pesa zitakukuta wakati una kiu na neno la Mungu. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Wacha nizungumze habari ya Yesu sasa. Haleluya. Tuko tayari? Ninazungumza habari ya Yesu katika picha iliyojificha sana, picha ngumu ndefu ya Agano la Kale ambayo haikupata jibu. Na hiyo ni sura ya mtu, ni sura ya mtu au binadamu. Yaani hiyo picha ya Yesu iliyokuwepo, iliyojificha, ambayo watu hawakuweza kuigundua muda mrefu, ambayo inaonekana katika picha ya fumbo lililokosa mafumbuo wa kufumbua ile fumbo. Katika mwanadamu tulioumbwa sisi wanadamu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Agano la Kale ndivyo linasema, akamuumba mwanaume mwanamke, akawaumba kwa mfano wake. Haleluya. Lile eneo lilikuwa ni zuri sana, na yule mwanadamu akapewa eneo la kuishi na kutawala. Lakini ndani ya hilo eneo la kuishi na kutawala, yule mwanadamu akaingia kwenye eneo la anguko. Lile anguko likapeleka kizazi chake chote, yule mwanadamu, kizazi chake chote kikaingia kwenye shida. Chote kikaingia kwenye shida. Chote. Na kwa nini kiwe chote? Ni kwa sababu kila kilichokuwa ndani ya yule mwanadamu wa kwanza ndicho hicho hicho kinatembea kwa kila anayezaliwa. Hakikwepeki, hakiwezi kuondoka, isipokuwa lazima mkombozi aje. Sema amen, amen. Na huyo mkombozi naye lazima aje kwa picha au kwa sura au kwa mfanano wa yule mwanadamu, lakini naye haje na namna nyingine ambayo haitatupeleka tena kwenye shida, haitatupeleka tena kwenye kuondolewa kwenye uwepo wa Mungu, haitatuondoa tena kwenye baraka au kwenye utawala. Kwa hiyo ili sasa tupate kurudi kwenye utawala, lazima apatikane mkombozi. Na kama mkombozi atapatikana, haleluya, njia ile anayoingia, anayetupitishia kwenda kutawala haina majuto huko. Sema amen, amen.
Haina huko mahali pa kupotelea, huko hakuna mahali pa kufukuzwa, hakuna mahali pa kukataliwa. Tunaongea habari ya Adamu wa kwanza. Adamu ni mwanadamu aliyeumbwa wa kwanza. Haleluya. Hebu sema wa kwanza. Sura ya mwanadamu wa kwanza iko hivi. Anaitwa Adamu. Yaani mjue huyo mtu anaitwa Adamu. Sema na mimi Adamu. Hebu sema tena Adamu. Hii lugha ya Adamu ni nzuri sana. Mimi mwenyewe sikuwahi kuijua hiyo lugha ya Adamu. Sikuwahi kabisa kupata ufunuo neno Adamu ni nini. Kwanza jina neno la Adamu nilijua ni jina la Kiswahili. Lakini kuja kwenye maandiko ya Biblia ya Agano la Kale kwenye vitabu vya Kiebrania nikakuta yule yule mtu wa kwanza wa Ibrania wanamuita Adamu. Haleluya. Lile lile jina Adamu. Uko wapi? Adamu. Nani amekwambia ule matunda ya mti niliyokukataza? Yule yule Adamu yule aliyeitwa na Mungu Adamu. Haleluya. Nilikaja nikaligundua hilo jina ndilo lilotusababisha sisi leo tumepitia kwenye hukumu. Hilo jina Adamu sio jina la baba yangu niliozaliwa, niliopewa, ni jina la Adamu. Wewe leo unaitwa mwana wa Adamu, wewe unaitwa mwanadamu. Ni kwa sababu ya yule Adamu, wewe ni mwanae. Uwe ni mzungu, uwe Mchina, uwe ni Mwafrika, uwe ni Mwarabu, wewe ni mwanadamu. Haleluya. Wewe ni mwanadamu. Mwanadamu kwa nini? Kwa sababu una chembe chembe zote za asilia ya Adamu wa kwanza. Ndio maana unaitwa mwanadamu. Kiswahili ni kizuri zaidi. Kiingereza kingesema son of man. Kingesema mwana wa Adamu. Lakini Kiswahili kinasema mwanadamu. Kinaongeza ladha zaidi Kiswahili. Lakini huyu aliyekuwa wa kwanza kwa asilia ya jina lake, kwa asilia ya jina lake, sisi wote tunaitwa watoto wa Adamu. Hiyo asilia ya jina lake iko hivi. Kwa introduction ya haraka ni kwa kupitia herufi zilizotumika wakati Mungu anasema Adam, zikaandikwa kwenye maandiko matakatifu kwa herufi za Kiebrania au Kiyahudi. Haleluya. Haleluya. Hakutamka kwa Kiingereza Mungu, hakusema kwa lugha ya Kiswahili ya kwetu, kwa alfabeti za Kiingereza. Aliziandika kwa Kiebrania alipomuita Adam. Mungu hakuzungumza kwa lugha nyingine. Hata alipoandika yale maandiko ya kwenye mawe, alipoandika, hata alipoweka kwenye zile amri 10 maneno yake, hakuandika kwa Kiarabu, aliandika kwa Kiebrania. Hakuandika kwa Kilatino, hakuandika kwa Kifaransa, kwa Kiingereza, no, aliandika kwa Kiebrania. Amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 10. Hata alipokuwa anaongea na Waebrania, Wayahudi, hakuongea nao kwa lugha nyingine, aliongea nao kwa lugha ya Kiyahudi. Hata Yesu alipokuwa anahubiri, hakuhubiri kwa lugha nyingine, alikuwa anahubiri kwa lugha ya Kiyahudi. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa nini iwe lugha ya Kiyahudi? Ni kwa sababu ni lugha iliyokuwa ya kwanza Mungu alipokuwa anaumba, ndiyo aliyoitumia. Kwa hiyo ni lugha sio ya kawaida. Sema amen, amen. Ni lugha ambayo kwa hiyo Wayahudi wote walipokuwa wakizungumza habari yoyote ya mambo Mungu anasema, yale maneno hayapotei, yale maneno yanaishi, yanadumu, kwa sababu yanaasilia mle ndani ya mambo ambayo yatatokea tu kwa sababu ya zile herufi zake au alfabeti zake.
Ni lugha ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe miti, iwe bahari. Musa anamwita, uko wapi? Mimi ni Bwana Mungu wako. Musa anamsikiliza kwa Kiebrania, hamsikilizi kwa lugha ya kikabila nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lugha yenye aina tatu ya sura. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya maumbo ya vitu, maumbo yani alfabeti zake. Alfabeti ya Kiyahudi ina maumbo ya vitu ambavyo hivyo vitu ni kama picha mtu anachora, na unaiangalia unajua ili ni umbo fulani, ndio alfabeti yake. Na hata anapozungumza akizunganisha yale maneno kwa zile alfabeti akaziweka katika kutengeneza sentensi, ukizichukua zile alfabeti zake ukaziunganisha ukaziangalia, unapata picha ya kitu kizima. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Neno linapotamkwa mwanzo, neno Bereshit kwa Kiyahudi inaitwa Bereshit, kama kile kitabu kinaitwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Pale ile neno mstari wa kwanza, Mungu akaumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Ile neno mwanzo, ile neno mwanzo ambalo kwenye Yohana tunamwona yeye ambaye ni mwanzo, Yesu. Sema amen, amen. Lile neno tu mwanzo linaposomeka kwa Kiyahudi inaitwa Bereshit. Lile neno Bereshit tafsiri yake ni kila kitu unachokiona kimenenwa kwenye maandiko, mpaka Yesu anaenda msalabani, mpaka Yesu anafufuka. Ni maneno yenye herufi kama sita, alfabeti sita, mpaka Yesu anaenda mbinguni anakaa. Neno moja tu, Bereshit, mwanzo. Kutokana na maumbo ya zile alfabeti za Bereshit. Haleluya. Nasikilizwa eh? Sasa ukipata umbo la jina Adamu au upate jina la Yesu, Yeshua, Yeshua, ndio maana likaitwa jina lilopita majina yote. Kwa nini iwe hivyo kwenye hilo jina? Kwa sababu ya lile jina linavyoandikwa kwa Kiyahudi lina mamlaka gani, linavyoonyesha kwa maumbo na uthamani kwa kila alfabeti na thamani yake. Haleluya. Ndio maana lugha ya Kiebrania ni lugha ya ajabu sana. Sasa nikatamani kwenye hilo jina Adamu tulione. Haleluya. Kumbe kwenye hilo jina la Adamu ndio maana watu wanatembea leo barabarani hawana pesa kwa ile Adamu wa kwanza. Watu wanatembea barabarani wanatafuta kazi hawapati. Watu wanazunguka mjini wanahangaika, hawajui mahali pa kula na kulala, hawajui maisha yakoje, wanajaribu kutafuta kwa kupigania maisha, lakini maisha yanakataa. Ni kwa sababu ya lile jina tu la Adamu. Wewe ni mwanadamu. Haleluya. Hiyo ni hatari, ni ajabu sana. Unakuta sasa maskini ya Mungu. Nimeangalia leo hata mimi na Francis wakati tunakuja tumewapa watu lifti barabarani, wanatembea kwa mguu, wanakuja pale kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu Mwamposa. Unawahurumia, wamebeba na watoto. Wamechoka, jua linawapiga la saa 7, saa 8, sijui saa 9. Mnaenda kwenye mkutano, pandeni, nendeni tukawashusha. Kwa nini hampandi gari? Hatuna nauli. Nauli hamna. Sasa mnaenda kwenye mkutano hata sadaka hamna. Sema hatuna, na mtarudi, tutarudi kwa miguu. Wameru wanasema kiamuma. Kiamuma ding. Waarusha wanasema torono kweli. Si ni kweli? Imeumana paka hata nauli. Yaani unatamani Mungu akakubariki, unatembea, unatembea, unaenda huko kwa matumaini. Kinachompeleka mtu kwenye shida hiyo mpaka hana, mpaka ateseke hivyo, kumbe ni kutokana na asilia ya wewe kuitwa Mwanadamu uliumbwa kwa mfano. Hilo ndio tatizo. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hilo ndio tatizo. Tatizo ni nini? Uliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Hilo ndio tatizo. Na watu wa Mungu hawajui leo jinsi ya kutoka kwenye ile mfano wa kuumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Hawawezi kujua ni kwa nini mimi nimeumbwa kwa mfano. Lakini leo hii tungelijua sisi leo tuliomwamini Yesu hatujaumbwa kwa mfano wa Mungu. Tungelijua hiyo, hatutatembea kwa miguu kutafuta jibu la maisha. Tutafanikiwa kwa urahisi, kwa sababu kwenye Adamu mwingine alitokea. Adamu mwingine. Kwa yule wa kwanza, kwa sababu ya damu yake, yule wa kwanza, kwa njia ya damu yake tulipotea. Jina Adamu wa kwanza kwa Kiebrania ina herufi tatu tu. Neno Adamu, herufi tatu tu. Herufi ya kwanza kwa Kiebrania inaitwa Alef, herufi ya pili inaitwa Dalit, herufi ya tatu inaitwa Mem. Tatu tu, ambayo ni tungesema kwa lugha kawaida ni A, D na M. Kwa lugha nyingine ningesema A, D na M. Kwa Kiebrania hizo herufi tatu ndio zinatamka neno Adamu. Alif, Dalit, Mem. Ukiziunganisha zinasema Adam. Na hizi herufi tatu zina picha, zina maana. Kila herufi ina maana. Sio kama Kiswahili unaposema neno B halijulikani B lina maana gani kwa picha gani. M hatujui ina maana gani. Kiyahudi wakisema M, yani maana yake mem ina maana. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa alif ambayo ni kwa Kigiriki inaitwa alifa au alfa. Tunasemaga kwa Kigiriki mimi ni alfa na omega, wa mwanzo wa mwisho. Si ndio unaposema? Wa kwanza na wa mwisho, alfa omega. Na kwa Kiyahudi inaitwa alif. Sasa lugha zote zilikopa kutoka kwa Wayahudi, lugha ya Kiebrania zikazaliwa lugha nyingine, alif omega. Sasa kwa Kiyahudi wanasema alif tav. Tav maana yake mwisho, lakini alif mwanzo. Neno lile alif kwa Kiebrania maana yake ni kiongozi, a great leader, a royal leader, yani kiongozi mkuu mwenye umiliki na utawala. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo lile jina likianza kwa lugha ya Kiebrania linamaanisha kuna kiongozi hapa kama Alef, na Yesu anaitwa Alif, na yeye naye anasema yeye ni mwanzo, mimi ni wa kwanza. Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Kwa sababu ya ile jina Adam alilichukua na yeye pia, mimi ni Adam, mimi ni mwana wa Adam. Haleluya. Paulo anasema Yesu ni Adamu wa mwisho. Haleluya. Sasa katika lile jina Adam, Yesu naye akalichukua hilo jina Adam. Inapendeza sana. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye yule Adamu wa kwanza na ile jina hivyo hivyo. Kwenye lile jina hilo la Adamu, Yesu akawa naye kiongozi mkuu. A royal leader, the great leader, ambaye kwa kupitia yeye ana generation, ana kizazi chake kitatokea. Ana kizazi chake kitatokea. Cha kwake hakiumbwi, cha kwake kinazaliwa kwa kupitia yeye kwa njia ya neno. Sema nimezaliwa. Sema sijaumbwa kwa mfano. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Ukishakuwa wa kuzaliwa, unazaliwaje? Kwa kusikia kunakotokana na imani habari za Yesu. Unazaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa maji. Yesu akamwambia Nicodemus, lazima uzaliwe Mara ya pili. Kwenye eneo la kuzaliwa, tunazaliwa kwa njia ya mbegu isiyoharibika bali inadumu hata milele. Ile mbegu isiyoharibika ni neno la Mungu. Adamu yeye alifanywa kwa mfano. Sisi sio mfano, tuna asilia ya mbegu ya Mungu. Sema amen. Naomba isome hilo andiko katika Petro wa kwanza. Hebu sema mimi natokana na Adamu wa pili. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa. Hebu sema nimezaliwa. Sema tena nimezaliwa. Ninyi wote hapa mlioko hapa na wajua kila mmoja amezaliwa na mama, anaye mama na anaye baba. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja na mama yake, mama yake ni Msukuma, mama yake ni Mchaga, mama yake ni Mnyaturu. Mama yangu mimi ni Mchaga, mama yako wewe ni Mpare. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama yako ulizaliwa mwaka gani? Nimezaliwa mimi kule Upareni mwaka 2020. Unairingia nimezaliwa huko. Lakini hapa kuna kuzaliwa tena. Sema amen, amen. Na huku kuzaliwa tena kunasema hivi mara ya pili. Hebu sema mara ya pili. Sasa hapa ndipo panapotokea kwa Adamu wa pili. Haleluya. Hatuzaliwi mara ya pili tubaki na asili ya Adamu wa kwanza. Sema amen, amen. Tunaelewana eh? Okay. Kwa Adamu wa kwanza aliumbwa kwa mfano wa Mungu, si udongo. Si udongo wa mfano wa Mungu. Spiritually, kiroho. Amen. Kiroho Adamu wa kwanza alitokea kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu kiroho. Sisi hatujatokea kwa mfano, sisi tumezaliwa. Tunaipata hiyo picha? Sema nimezaliwa. Kwenye eneo la kuzaliwa tunaonekanaje? Iko hivi. Kitu cha mfano na kitu cha halisia, kipi chenye thamani? Chenye asilia, ile asilia yenyewe. Amen. Kwa mfano mimi na mtoto wangu wa kiume, wa kwanza, wa pili, wa kike, wa tatu wa kiume, wa nne wa kiume, wa kiume, wa kiume, watu wakiwaangalia, what's your name sir? My name is fulani. Anataja jina langu. Haleluya. Na wakiniangalia anasema hii ni mbegu hii. Hii ni mbegu ya fulani. Hii ni mbegu ya kwake. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa na hapa anasema kwa kuwa, hebu sema nimezaliwa. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo ya Adamu wa kwanza, yenye asilia ya vichembechembe vya uharibifu. Hivi havina uharibifu. Sema amen, amen. Bali kwa ile isiyoharibika, anaongea isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Lidumulo hata milele. Kwa hiyo kwenye sahihi picha ya asilia ya kwangu, picha asilia ya kwangu inaashiria nina uzima. Sio uzima tu wa kawaida. Yesu anasema uzima tele. Mahali pengine anasema uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo nina asilia ya umilele. Haleluya. Hebu jipigie makofi, sema amen, amen. Huu mwili wa udongo unanyaukaga, lakini kuna yule aliyezaliwa, yule mwingine, yule mtu wa ndani yule. Sema amina, amina. Yule mwingine wa ndani yule amesikia neno, akalipokea, akaamini, akatungwa mimba. Ile mimba ya kiroho ikazaa imani, akapokea kipawa kinachoitwa mwana wa Mungu. Kile kipawa kikampa urithi, kikampa utawala, hakikumwacha mtupu.
Maana yule wa kwanza alipewa utawala, lakini aliposhindwa kukaa katika sehemu yake kwa anguko lile akafukuzwa kwenye utawala. Hiki cha hapa, yule Adamu wa kwanza hakupewa urithi, sisi tumepewa urithi kwa sababu ni wana. Lakini kwenye eneo lipi? Lazima liwe la mwingine aliyeingia kama kiongozi atakayetusababisha kwa njia ya yeye tupate huo ukombozi. Alifu kama kiongozi mkuu au a great leader au a royal leader, herufi ya pili ya kwake ya Adamu inasema Daleti. Daleti maana yake ni njia, ile pass through, kwenda mahali, kwenda nchi fulani, kwenda nchi fulani. Na kulikuwa na sehemu mbili tu pale kwenye shamba, mti wa uzima na mti wa mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu wa kwanza badala ya kwenda kwenye uzima akatuchukua akatupeleka kwenye mti wa mauti. Lile daliti, lile herufi ya pili ya Kiyahudi ni njia. Ni njia. Haleluya. Herufi hiyo ikatupeleka mautini kwa kupitia Adamu wa kwanza wa udongo. Adamu huyo herufi yake ya tatu inaita mem au M kwa Kiswahili. Adam M. Haleluya. Ile M tafsiri yake ni kimiminiko kinachotokea ndani ya huyu kiongozi. Kuna njia na kuna kitu kinamiminika kutokea kwake. Hicho kimiminiko kinaitwa damu, ambayo ukitoa jina, ukitoa kwenye ile Adamu jina, ile herufi ya kwanza ya alifu au ile a, unabaki na kitu kinachoitwa damu. Damu. Hamna a pale, sasa na damu. Kwa hiyo kimiminiko chake ni damu yake. Kwa hiyo anapoingia kwenye uzao kwa njia ya damu yake, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika eneo la mautini tulipopelekwa na Adamu. Tunazaliwa kwenye eneo la laana tulipokuwa tumetokea kwenye ile damu ya Adamu. Unaona hatari iliyokuwepo hapo? Kwa hiyo kwenye Adamu wa kwanza akatuongoza, akatuingiza mautini, akatutoa, akatupeleka kule. Kuanzia hapo kinachozaliwa kutokea kila mwanadamu mwenye damu kinatokea kwenye mautini tu, kinaishi kwenye mautini tu, kwenye hukumu. Hebu fungua kitabu cha Warumi mstari wa 12. Huyu ni Adamu wa kwanza. Haleluya. Anasema hivi, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo Adamu wa kwanza dhambi, wote tukawa wenye dhambi. Biblia inasema wote tumekufa, wote tumeoza, hakuna mwenye haki hata moja bila Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kwa kupitia mtu mmoja, anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikiria watu wote. Hiyo mauti ikawafikiria watu wote. Ndio maana unakuta mtu anabeba mimba, mwanamke tu maskini ya Mungu, kaolewa kwa harusi nzuri, tena anamshukuru Mungu nimepata mume, na mume anamshukuru Mungu nimepata mke, lakini anakuja kujikuta anazaa mtoto ana kilema, anazaa mtoto baadaye anajiuliza, nimezaa mtoto, nimezaa, kwa Kimasai anasema logwaru. Wamasai wanaweza kanielewa. Umezaa simba au chui huku? Umezaa mnyama gani? Yaani mtoto anaweza akakutukana au akakurarua. Huyu ni balaa, ni mimi nimebeba mimba. Ni wewe umebeba. Umezaa wewe. Ni kwa sababu Sio ya laana ya baba yake Mzee Saibulu. Ni laana ya damu. Ile damu. Ile damu. Halo? Tunaelewana watu wa Mungu? Sikiliza hii lugha hapa. Anasema hivi, kwa kuwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wamefanyaje dhambi wakati hata hawajui dhambi? Wameshafanya dhambi kwa sababu ya damu. Ya ile jina la huyu mtu Adamu. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo unapotafuta kukombolewa kutoka katika laana ya mababu, usiende hivyo. Tafuta kutoka kwa huyu Adamu huyu. Usibaki kwa huyu Adamu. Nenda kwa Adamu mwingine, nitakuonyesha hapa. Haleluya. Tukiendelea mstari hiyo itatuonyesha huyu mtu mwingine ni nani. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Mstari wa 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwa sheria. Mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu. Lakini anasema mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Nayo iliwatawala hao, iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Adamu alichuma tutunda pale, lakini sasa mauti inawafata wote, hata kama hamkufanya kosa kama alilofanya Adamu la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Sema amen, amen. Unaona hali ilivyo. Mimi jamani, mimi sijafanya dhambi. Haijalishi hujafanya kosa fulani, lakini wewe ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo uko chini ya hukumu ya mauti. Anasema waliofanya dhambi fananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wa yeye atakayekuja, yani Yesu sasa. Haleluya. Ambaye Yesu ndiye anategemewa kuja. Mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa wingi, kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Naomba mstari wa 15 ni usome tena vizuri. Haleluya. Usikilize vizuri. Yaani hapa mimi sitaki uingie kwenye kustruggle, kupambana na roho za mizimu, roho za wachawi, roho za mababu, wakati hapa hii ndio chimbuko letu. Tumepata shida hapa. Ile damu ulionayo ndani yako kama bado inabeba chembe chembe za yule mtu wa kwanza, tutachukuliwa hivyo hivyo mautini. Na hakuna nabii awezaye kuingia mautini akatukomboa. Hakuna, hata kwa maombi yake hawezi. Tunaelewana jamani? Jamani, hapa maandiko yanasema hivi, wote, wote, yani sisi wote mauti ikatutawala kwa sababu ya kosa la yule mtu wa kwanza. Dhambi ikatutawala kwa sababu ya ile kosa la mtu wa kwanza. Hata kama hatukufanya dhambi kama ile ya kwake, lakini tumeshazaliwa kwa kupitia yeye. Ufunuo nilipouona huu, shetani hana tena, hana utawala, hana chembe chembe ya asilia yoyote katika mwili wako atakapoweza kukaa akamiliki. Hana. Sema na mimi amen. Sikiliza mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu iliyokuja katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Na kipawa kilichoko katika neema yake, kile kipawa kilichoko katika neema yake naweza nikakiita ni ile damu yake Yesu. Amen. Ambayo akaitwa mwanadamu. Hapa anasema hivi, kile kipawa cha neema yake mwanadamu.
Ile yule Yesu anasema hapa, yaani mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Anasema wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa njia kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki kwa njia ya Kristo Yesu. Sema amen, amen. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, kwa njia ya damu yake, kilichomiminikia kutoka ndani ya damu ya Adamu, tukazaliwa wote. Haleluya. Kwa njia ya huyo mmoja mauti katawala kwa sababu ya huyo mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema, sisi sasa, zaidi sana wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Hebu sema nitatawala katika uzima kwa Yesu Kristo. Sema tena, sema tena, nitatawala. Adamu aliambiwa tawala, akashindwa kutawala, akafukuzwa. Sisi leo tunarudishwa kutawala na kurithi. Nitakupa hayo maandiko. Sio tu tunatawala, lakini tunaandikiwa right ya title deed. Uzima. Uzima tele. Anasema kile kipawa katika Kristo Yesu. Ile neema imekuja kwa ajili ya makosa mengi. Yaani pote mbali kosa la damu ni moja likatukosesha wote, na tukajikuta tumeshajua mambo mengine, makosa yalikawa yakaongezeka mpaka yakakosa mahali pa kutosha, yanafurika makosa ya watu. Jamani, hiki kizazi cha leo kina maovu sijawahi ona. Maovu kuliko, yani kuliko mpaka wengine maovu yao wanayaona kwenye ndoto, wanayaotea maovu yao. Maandiko mengine yanasema mpaka yametangulia motoni, yani yanawasubiri huko huko, muje, maana tumeshatenda kabla mjatenda. Lakini kwa kipawa cha kile kitu ambacho kinaitwa neema, haleluya, katika Kristo Yesu kimetukomboa hata katika makosa sio moja la Adamu, hata kwa yale makosa mengine yaliyo zaidi ya ile la Adamu alilofanya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Mstari wa 18. Sikiliza, nataka tusome huo mstari mpaka tumalize. Tusome hiyo yote mpaka tumalize. Nataka usichoke. Haleluya. 18 anasema basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Watu wote. Yaani mtu asikwambie leo tunakomboa ardhi. Hapa lazima apatikane Mwokozi. Na huyo Mwokozi akipatikana anapatikania wapi? Lazima aingie kwenye hiyo ardhi iliyolaaniwa. Lazima aingie kaburini, lazima atumbukizwe kwenye shimo la mauti. Hamna ukombozi hivi hivi. Hakuna ukombozi wa kuombewa, tunavunja laana mababu. Haipo. Hii hapa. Hii hapa. Muione hii hapa. Msipoiona hii hapa, I swear mtahangaika, mtahangaika, mtahangaika kwa kutafuta jinsi nyingine. Lazima tumpate huyu mmoja, huyu Adamu wa pili huyu. Sema amen, amen. Anasema basi tena kama kwa kosa mmoja watu wote wamehukumiwa adhabu, kadhalika na tendo moja la haki watu wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Imagine. Sasa sisi wahubiri wa leo tuna confuse na tumekuwa confused hata sisi. Yaani sisi ndio tunatoa laana za watu. Vunja laana, tapika kwa jina la Yesu. Tapika laana babu yako, tapika madhabahu za kwenu, tapika fire. Mpaka umekula kabichi zako na nyama nzuri, unaanza kuzitafuta jinsi ya kuzitapika. Kumbe haziko kwenye kabichi na nyama uliokula, ziko kwenye damu, ziko kwenye DNA ya Adamu wa kwanza inayoitwa mwanadamu. Haleluya. Iko huko.
Inaitwa mtu. Inaitwa mtu. We ni mtu, we sio mnyama, we ni mtu. Haleluya. Hiyo DNA hiyo haifanani hata na viumbe vingine. Wewe ni tofauti na wao. Wewe ni mtu. Sasa humo ndani ya huyo mtu kuna viashiria vya mauti, kuna viashiria vya laana, kuna viashiria vya utumwa, ndio amevisema hapa. Kuna viashiria vya kukataliwa. Hivyo vikikutana na anayeitwa Adamu mwingine kuja sasa, si kwa kutuumba tu katika udongo, anatutumia kwa njia ya neno. Tunaposikia na kuamini tunazaliwa. Ile hali ya kuzaliwa kama tulipotoka kwenye tumbo la mama, na hapa pia tunazaliwa kutoka katika tumbo la mauti. Mauti inatuacha, tunatoka kwenye kaburi, tunatoka mautini, tunaingia uzimani. Sema amen, amen. Tunatoka kwenye tumbo lenye hukumu, lenye laana, ile hukumu tunaiachia huko kwenye hiyo asili ya Adamu wa kwanza, tunaingia kwenye, tunatokea mtu mwingine mpya, kiumbe kingine kipya, kipya kabisa. Anasema Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5, kipya kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sema amen, amen. Kipya kabisa ambacho hakiingii hukumuni, hakipiti kwenye malaana, hakipiti kwenye uchawi, hakipiti kwenye magonjwa, hakipiti kwenye mateso ya mapepo, hakipiti kwenye umaskini. Kipya, hakipiti hukumuni. Hapo sisi wahubiri na hisi tunahitaji deliverance. Sisi wahubiri tunahitaji tukombolewe akili zetu. Na akili zinakombolewaje? Kwa kufunuliwa habari za Yesu, kama alivyofungua fahamu wanafunzi wake, nao wakapata kuelewa na maandiko. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kama kukosa kwake mtu mmoja, wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Hapa mmoja anakosa, jamani, mmoja amekosa. Sasa huyu mmoja kasababisha hata watoto wanaozaliwa nao ni wenye dhambi. Ndio maana Yesu alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Let them come to me. Waje kwangu. Haleluya. Haleluya. Maana wakiendelea kuishi kwenye eneo ambalo hawakuja kwa Yesu, wale watoto watatokea katika asilia itakayowachanganya watu duniani. Hey, usije ukajaribu kuoa mtu wa ukoo fulani, ule ukoo hutafanikiwa milele. Yaani ukaolewa kule utateseka. I wish tungelijigundua hii. Tutafute mtu sasa, qualification ya mtu aliye wakoa na kuolewa mmoja, the perfect. I love this. Hallelujah. Wale wanaopenda kuoa na kuolewa kwenye eneo moja tu. Usimtafute Mchaga, utampata mzuri. Usimtafute Mpare, Masai, hakuna mzuri. Mtafute aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili. Ukichemsha hapo, I swear, mmekutana wote wa Adamu wa kwanza, ngoma itaenda draw huko. Mtazaa uzao wa nyoka. Mtazaa uzao wa nyoka. Na kuambia kabisa, mtazaa watoto wakitoka tumboni, utakuja kujiuliza baadaye, nimezaa chui au nimezaa binadamu? Logwa rudo ichie ho ajaja etu hata. Mtoto anakimbiza baba na panga. Hamjaona? Mimi nimesoma leo kwenye gazeti, sijui jana. Jana amempeleka babake mahakamani, unaninyima urithi mimi, unaninyima urithi. Ninakufunga. Baba mwenyewe ni mzee mpaka meno hana. Unamnyang'anya mzee watu mashamba kwa sababu umenizaa ya nini? Kwa nini unizae? Logo arudo iche. Uwi. Wamasai hamna. Wamama Kimasai wanaliaga, hii mtoto gani nimezaa? Ndio hivyo. Huyo mtoto asipopelekwa kwa Yesu kutolewa akiwa mdogo, au mtu mzima amkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yake, akazaliwa mara ya pili, anabaki kuwa chui mpaka jehanamu. Kwa sababu gani?
Sio kwa sababu ya dhambi ya kabila la ukoo fulani. Sio kwa sababu ya dhambi ya watu wa kabila fulani. Kwa sababu ya ile andiko hapa. Sikiliza ile andiko. Haleluya. Anasema kwa sababu kama kuasi kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kama kwa kosa mtu mmoja watu wote wameingizwa. Ndugu yangu, tusidanganyane ukoo fulani ni mbaya. Tukubaliane hivi. Huwezi kufungwa nira na asiyeamini. Basi. Haleluya. Sharti uingie kwa aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. I wish ningekuwa kijana. Niwatafute vijana wenzangu vijiweni huko, nimwambie Olagwinjo, wanawake wazuri wa kuoa ni wa kanisani. Huku barabarani hakuna. Lakini sasa angalia vijana walivyo wajinga. Wanakaa barabarani wanaangalia visichana wanaotembea huko barabarani na visuruali vilivyobana. Wanasema moto engimado. Anafikiri ndio kuoa, kumbe ndio anapotea nacho. Nitafuta semina vijana mama. Mwenyekiti, katibu wa vijana anasema, mwenyekiti, mnitafutie semina moja vijana. Na mimi natamani niongee na wao. Mstari wa 20, lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Mstari wa 21, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Namtaka Adamu wa pili sasa. Yesu. Sema Yesu. Sema amen, amen. Kwa Adamu wa kwanza ukweli hatuponi. For surely. Alafu kwa Adamu wa kwanza, yani piga ua, nenda ibada zote, toa sadaka zote, kwa sababu ya ile asili ya huu mstari wa 19. Kwa kukosa mtu mmoja wote wamefanya dhambi. Mtu mmoja. Kama hujamwamini Yesu, kwa kukosa Adamu tu haujazaliwa mara ya pili. I'm telling you the truth. Jehanamu lazima. Asemwamini yeye amekwisha kuhukumiwa. Lakini aliyemwamini ametoka hukumuni, ameingia uzimani. It's very simple. Kwa nini? Kwa sababu kwa Adamu wa kwanza katuingiza mautini kwa kupitia dalit, njia, mem, damu yake. Haleluya. Adamu wa pili amekuja, kiongozi mkuu, kwa kupitia yeye ambaye ni wa kwanza, alifu kwetu. Sema Yesu ni wa kwanza kwangu na wa mwisho kwangu. Haleluya. Kwa kupitia Yesu nimezaliwa mara ya pili. Kwa kuzaliwa kaingia mautini. Yesu kaingia mautini akiwa wa kwanza, akanikomboa. Amen. Akafanya nini? Akanikomboa. Soma hapa. Soma Petro. Petro wa kwanza. Soma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Akanikomboa. Yaani hakunikomboa bila kuingia mautini. Lazima ingie mautini, lazima ingie, aende huko. Aende huko, anitoe mautini niingie uzimani. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Lazima nitoe mautini bwana. Lazima. Lazima nizaliwe mara ya pili. Lazima. Na hawezi kunikomboa asipoingia kwenye kaburi. Hawezi, hawezi. Atanipatia wapi? Atanikutia wapi? Maana kwa kosa la Adamu wa kwanza wote tumekufa. Kwa hiyo lazima akitoka mautini afufuke pamoja na mimi. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Hebu soma hiyo mstari wa 18. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa njia ya damu yake sasa, kwa njia ya damu yake sasa. Haleluya. Alimwaga Golgotha, alimwaga Calvary, Waliomwamini yeye. Akaingia kaburini Yesu kwa njia ile damu, sasa akatutoa mautini akatuingiza uzimani. Huo ndio ukombozi. Huo ndio ukombozi wa kutoka kwenye eneo la mababa, urithi tuliozaliwa nao kutoka Adamu wa kwanza mpaka ulipozaliwa na yule mzee wenu wa Kinyakyusa. Wewe ni Mnyakyusa au mkabila gani? Na Mpare na Mnyaturu. Kabila gani nyingine? Na Mnyiramba. Mzee ni kabila gani? Mnyamwezi. Atutoe huko. Sema amen, amen. Atutoe huko kwenye zile asili za hiyo damu ambayo ukiangalia hao watu wa hiyo asili siku zote wao ni vita, siku zote wao ni hasira, siku zote wao matusi tu, siku zote wao hawana neno jema, siku zote wao wanapigana tu, siku zote wao wanalalamika tu. Hebu sasa tubadilishwe kutoka katika asili hiyo, tumpate aliyetukomboa kwa njia ya damu yake, sio kwa fedha, sio kwa kutoa sadaka ya ukombozi, sadaka ya kukombolewa. Toa sadaka iliyo nono ya kukombolewa. Komboe mzaliwa wako. Wahubiri walivyochoka kiakili. Toa sadaka ya kukombolewa. Komboe mzao wa tumbo lako kwa sadaka. Unaenda kutafuta sadaka nzuri. Tena mhubiri akaangalia hivi, anajua nyie mnamkosi 50,000. Anasema 50,000 ndio kondoo ya sadaka. Biblia inasema kondoo kumnunua au kumtoa sadaka kwa mwezi ni 50,000. Kama huna ukakope. Na ulivyo na shida kweli unaenda kutembea nyumba kwa nyumba, 5,000 tulikopea 5,000 mpaka ifike 50 upeleke na bahasha Jumapili. Mhubiri anasema mkomboe mwanao. Unaenda kuleta vishilingi vyako vya ovyo. Na maandiko yanasema hatukukombolewa kwa fedha, hatukukombolewa kwa dhahabu, kwa vitu viharibikavyo. Tumekombolewa na nini? Hakuna fedha iliyoingia kaburini. Sema amen, amen. Hakuna fedha iliyoingia kwenye shimo la mauti na dhambi na hukumu tuliotupiwa katika njia ya Adamu wa kwanza. Ni yeye mwenyewe kwa damu yake akaitoa kwa kupitia memu. Memu ni kimiminiko cha damu. Akaingia kaburini akatuchomoa humo, tukatoka mautini tukaingia uzimani, tukafufuliwa kutoka mautini. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema nimekombolewa, sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa njia hiyo una ujasiri sana. Hii dunia haina mahali pa kukwamisha, halina vikwazo, maana tumeshatoka kwenye eneo lenye hukumu, tumeshatoka kwenye eneo lenye mauti, tumeshatoka kwenye eneo la kufukuzwa kwenda utumwani. Hatuko utumwani tena. Haleluya. Soma andiko la mwisho, dakika 4 zimebaki. Waebrania sura ya 2. Nalipenda ile andiko mara nyingi. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Maana Yesu alikuja kwenye mwili akauvaa mwili una damu. Lakini ile damu ya Yesu haikutokana na mwanamume aliyemtunga mimba Mariamu, haikuwa na damu ya mwanamume aliyetunga mimba, haikuwa na damu ya Adamu. Naeleweka hii lugha? Haikuwa na damu ya nani? Ya Adamu iliyotunga mimba kwenye tumbo la Mariamu. Ilikuwa ni neno lililoingia tumboni, Roho Mtakatifu akalibinya lile neno, akaligeuza lile neno likawa mtu. Likiwa tumboni likabeba damu. Haleluya. Lakini ile damu yake haina asilia ya dhambi, haina asilia ya mauti, ina asilia ya uzima, ina asilia ya ukombozi, ina uwezo wa kutakasa, inaweza kusamehe, inaweza kututoa mautini. Kwa hiyo damu.
Kwa hiyo ili aweze kutukomboa ikabidi aupate huo mwili na yeye, ili kwa njia ya huo mwili ukamatane na mauti, uende kwenye eneo damu ile iingie kwenye sehemu ambapo mauti inatawala. Anasema hapa, anasema hivi, ili kwa njia ya mauti, kwa kumwaga damu yake, sema amen amen, amuharibu kwa njia ya damu yake, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Amuharibu. Hebu sema ameharibiwa ndani yangu. Sema tena, ameharibiwa kwenye damu ya mwili wangu na viungo na mafuta na vitu vyote vilivyomo ndani yangu havina asilia ya Adamu wa kwanza, yeni alipelekaye kwenye mauti. Hakuna tena asilia ya Adamu wa kwanza anipelekaye kwenye umaskini, anipelekaye kwenye magonjwa, anipelekaye kwenye uharibifu. Adamu wa kwanza kwa damu yake akaniingiza mautini, Ibilisi akanitawala. Halo. Yesu akaingia kwa Adamu wa pili, kwa damu yake akamharibu yule aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Haleluya. Yaani nani? Biblia inasema yenyewe, yaani Ibilisi. Haijaongea kwa kurembesha, ikaweka kabisa ya kwake Ibilisi kabisa. Ibilisi ambao kwa Kigiriki, kwa Kichina, sio kwa Kihindi wanasema shetani. Kwa Kiarabu wanasema la shetani. Kiswahili tunasema shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi akaribiwa wapi? Kwenye damu yangu, kwenye sistimu hii ya mwili. Hawezi thubutu, hawezi thubutu Ibilisi kuitafuta hii damu kwenye accident ya gari, eti anasema anatafuta damu ya kupeleka kwa mafrimason. Hawezi, hawezi. Hii chembe chembe nyingine, hii chembe chembe nyingine, hii asilia nyingine. Mchawi hahitaji hiyo damu, anaiogopa, maana ni damu nyingine iliyokuzaa mara ya pili, iliyotengeneza kama ilivyokuwa kwenye tumbo la Mariamu, ikatengeneza damu nyingine. Hawaitaki damu yako kwa lolote, hawaitaki, wakiona wanakimbia. Haleluya. Mimi nimetoka Jumapili hapa, nimejisikia kama naumwa. Nikasema, hii Mungu, ninaumwa mimi, naumwa. Ngoja nikimbie hospitali. Pima. Alo, nimepima. Mnapimaga kumbe mkiendaga. Nimepima kila kitu. Nikamwambia dokta, umeacha kupima mimi. Pima ukimwi, pima sijui nini, pima shetani yoyote. Ukikuta huko niambie. Nakwambia wameangalia hivi. Wakaniambia mzee, hamna kitu. Wakaniambia umechoka, kalale. Umechoka, umevuka safari muda mrefu, labda ulikuwa huko. Kalale, kapumzike, kunywa supu. Mama ametengeneza supu hapa siku 4. Na kunywa tu mtori, macharali, supu ya makongoro. Kuchoka. Utafikiri mzazi anapewa supu. Kuchoka. Namuuliza dokta, labda pressure. Labda pressure. Funga lile bandeji lako hapa. Akalifunga lile nini? Lile mpira. Akalibonyezea na umeme. Siku hizi linajazwa na umeme, sio kufanya likaja fwa, likanibana. Naangalia mashine. Daktari akaniangalia akaniambia, oxygen kwenye damu yako iko top. Mapigo ya moyo yako super. Pressure iko normal kuliko kawaida. Akaniambia kanywa supu ulale. Hello? Kwa nini? Kwenye hii damu kuna mtoto mmoja alinitoa damu pale. Nikamwambia mtoto unanitoa damu, unanitoa damu. Damu asomi. Mimi ni mwoga sindano tangu mtoto. Toa ya hapa. Akaniambia tunataka ya hapa. Mungu wangu wewe. Nikamwambia ngoja niangalie huku. Umemaliza? Akaniambia nimemaliza. Kaangalia chupa ikamejaa. Ni ya kwangu yeye. Mbona nyeusi hivi? Akaniambia umejaa damu nyingi. Na damu nyingi. Nipunguzie wangapi? Ninayo. Mtoto watu amehangaika. Kaenda chooni, kaniambia chukua choo leta. Nikamletea ndoo nzima.
Hakuna chochote. Hakuna chochote. Yelewi. Na nimeliwa na mbu zote duniani huko kwenye maeneo. Jamani, raha katika Yesu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, ndani ya asili yako ya mwili hakuna ibilisi atakayepata nafasi tena. Hakuna ugonjwa utakaokaa. Uwe kansa hautaingia, uwe HIV hautaingia, uwe diabetes hautaingia, uwe pressure hautaingia, magonjwa ya tumbo hayataingia. Kwa jina la Yesu sema amen. Haitaingia. Haitaingia. Tumetoka mautini kwa njia ya Dalit, njia Dalit, akatupeleka mem, damu, kimiminiko kwenye damu yake. Huko ndo tunaogelea huko. Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu we, damu ya Yesu jamani, yashinda yote. Mmesahau wimbo wa zamani. Haleluya, haleluya. Hebu inamisha kichwa chako au simama pale ulipo. Wewe mwenyewe zungumza na Mungu, mwambie Mungu asante.